Yes, hello, habari, karibu sana katika channel yetu ya JIAJIRI TZ. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unafika katika channel hii, basi karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo, utengenezaji wa sabuni ya maji ambayo ni mzito, inatakatisha, haichubui. Hivyo basi husika nami mwanzo mpaka mwisho. Tutambue malighafi kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo, sawa? Lazima kwanza uwe na sulfonic acid kama hiyo niliyoishika nyeusi, sawa? Kitu kingine lazima uwe na SLS au ungeroli, hiyo ina muonekano wa kama gundi fulani hivi. Pia lazima uwe na soda ash. Hiyo kazi yake kubwa soda ash ni kuweza kuneutralize ile acid na kuongeza wingi wa sabuni. Kitu kingine lazima tuwe na alkatu, badala alkatu ni CMC, lakini sisi au mimi mwalimu Namtike napendelea sana kutumia alkatu kwa sababu alkatu ni bora kuliko CMC. Kuna video nilishazungumziaga. Hiko kingine ni DMH solution, kazi yake kubwa ni kuweza kuifanya sabuni iweze kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Usisahau kuwa na rangi, sawa. Mimi rangi yangu nilitumia rangi ya kijani, niliyeyusha kwanza kwenye maji then nikaja kuitumia vizuri. Sababu ya kuiyeyusha nimeizungumzia katika video zilizopita. Kitu kingine lazima niwe na ladi water. Kuna video sitotumia soda ash, nitatumia ladi water. Kwa hiyo ukitaka kujua ladi water nini, husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video uweze kupata hayo maarifa, sawa? Kitu kingine nilitumia mashine, sikutumia mwiko kuweza kukorogea, nilitumia mashine yangu hiyo hapo kwa sababu hivyo mara ya kwanza nilikuwa natumia mwiko lakini sasa hivi natumia mashine. Kitu kingine lazima tuwe na glycerin kwa kuweza kuifanya sabuni yetu iweze kuwa laini, ili hata mtumiaji anapoitumia sabuni yetu wakati anafulia au anaoshea vyombo basi iwe comfortable. Lazima uwe na perfume pia kama hiyo hapo. Twende tukaangalia hatua za utengenezaji. Hii ni hatua ya kwanza, sawa. Ukishaandaa ndoo lako, umeandaa malighafi yako yote. Hatua ya kwanza, kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuweza kuweka maji katika ndoo lako ambayo umeshaandaa. Hizi ni hatua ambazo unapaswa kuzifuata ili uweze kutoa kitu ambacho ni bora, uweze kutengeneza sabuni ambayo ni konki, tunasema hivyo kwa lugha ya kisasa, kwa maana sabuni ambayo ni mzuri sana. Baada ukishaweka maji, unaweka alkatu yako kwa vipimo. Sasa usiwe tu unaweka weka afu mwisho wa siku ukatoa kitu ambacho sio salama, sio vizuri yani, sawa. Kwa ukishaweka alkatu yako hakikisha unakoroga, sawa. Hakikisha unakoroga hadi korogeke kabisa, kwa maana iwe imechanganyika vizuri, imeyeyuka. Hapo ndipo utakuwa ni njia mojawapo kuweza kufanya maandalizi mazuri. Then utakuja kuongeza sulfonic acid. Hapa wengine wanawekaga SLS au ile ongaloli, haina shida. Nikishaweka sulfonic acid na kuja kuongeza SLS au kwa lugha nyingine ni ongeroli. Baada ya hapo nikishaweka vitu hivyo itabidi niweze kukoroga hadi vichanganyike vizuri kabisa bila hata mashaka yoyote yale. Kwa hiyo hivyo, hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kukoroga hapa ili tuweze kufuata hizi hatua mwanzo mpaka mwisho. Hii video iangalie mwanzo mpaka mwisho, utaweza kutengeneza sabuni mzuri sana, sawa? Kwa hiyo uhakikishe unakoroga mpaka pale itakapokuwa imelainika. Hapo bado, kwa maana inabidi wewe na muonekano kama cream hivi hivi. Hapo ndipo utakuja kuangalia namna gani ya kuweza kuongeza kitu kingine, kwa maana kitu ambacho kitakuja kufuata hapo juu, tutakuja kuongeza soda ash, sawa? Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuongeza na jinsi gani na kwa kila hatua lazima ukoroge kwa muda mrefu ili mchanganyiko wako uweze kuvurugika au kuchanganyika vizuri au kwa ufasaha, asije baadaye ukatoa kitu ambacho au ukatengeneza sabuni ambayo haiko na ubora wowote ule. Mwisho wa siku naanza kusema soko limekaa tofauti, soko limekaa hivi. Wateja wanahitaji kitu kizuri tu, hakuna ambaye atumii sabuni. Yaani kama hivyo naongeza hapo soda ash. Kwa hiyo utaona jinsi gani hapo kuweza kuweka na jinsi gani kuweza kukoroga baadaye.
Yes, kwa hiyo ukishaweka ile soda ash kisha unaikoroga kwa muda mrefu kiasi, sawa, hadi iwe laini sana, iwe soft, iwe na muonekano kama wa cream, unaona? Tuache uvivu jamani, tuweze kufanya kazi kwa ufanisi, tuweze kufanya kazi ili tuweze hata product ambazo tunazalisha ziweze kuwa bora zaidi. Baada ya hapo nikaongeza pale glycerin, nikaongeza na DMH solution, nikaweka na perfume, vitu vingine baadaye vikafuata. Kama utakuwa unahitaji darasa, kujiunga na darasa ili uweze kujifunza zaidi sabuni za maji, jinsi gani, kwa maana labda issue za vipimo, unaweza kutafuta Telegram, unaweza kuandika Mwalimu Namtike, au utakuja WhatsApp kwa namba hizo hapo ambazo zinatembea hapo chini. Njoo WhatsApp uweze kupata vipimo, uweze kupata mwongozo wote, vifungashio, jinsi gani kuweza kupata sticker, jinsi gani kuweza kupata malighafi kwa mkoa wote uliopo. Kwa maana nimeshakufungulia madarasa kule WhatsApp, na unaangalia video hii kama upo darasani unaweza kusema yes teacher, nipo darasa la usindikaji, nipo darasa la ubuyu, nipo darasa la sabuni za maji, sabuni za miche, vijora, ni wewe tu. Unaweza kucomment hivyo ili mambo yaweze kuwa rahisi. Kwa hapo ishakuwa tayari. Kitu ambacho kinafuata ni kuweka rangi, sawa? Unaweka rangi, hakikisha au kumbuka rangi yangu mimi nilishailoweka kwa maana nilichanganya na maji ili iwe solution. Nimefanya hivi kwa sababu tu sabuni zangu zisiwe na utofauti wa muonekano, kwa maana zisiachiane, labda ambayo nitatengeneza safarini kauza kabaki labda lita 5 na ile ambayo tutatengeneza raundi nyingine, kwa sababu kipimo cha labda mililita 10 tutaweka 10 au mililita 20, basi itakuwa 20. Check sabuni yangu ilivyo mzito hivyo. Dusi? Ya, kitu kama hiko, yani kinakuwa vizuri kabisa, sabuni inaonekana wow, mzito mzito, wateja wanapenda sana. Kwa hiyo kwa nini wewe usiweze kujifunza? Kuna tabia unakuta mtu anaenda anakurupuka tu, anaenda dukani anachukua malighafi atengeneza, afu anapata hasara. Ni vema ukatutafuta kwanza, ukapewa vipimo na mwongozo wa darasa, ukajiunga darasani, then ukafanya kitu kwa ufasaha. Sije kuingia gharama mara mbili mbili na kwa sio vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza kwetu, karibu sana uweze kupata vipimo, mwongozo wa malighafi, mwongozo wa vifungashio, mwongozo wa stika. Hivyo malighafi unaweza namba za wauzaji utapewa hata ukiwa mkoa wote ule. Uwe Tanga, Iringa, Njombe, wapi wapi utapata malighafi Tanzania mzima. Kwa hapo sabuni yangu tayari, kilichobaki ni kuweza kuifungasha. Hapo nitaiacha kwanza itulie, kwa maana hilo povupovu la juu juu lipotee kabisa. Yes, iwe kama hivi hapa, sawa eh? Hapa tayari sabuni yangu ishakamilika. Sabuni ni bora sana sana. Unajua sabuni mzuri. Yaani hivyo tu, hakuweza kuigusa au kuishika. Ila sabuni ilikuwa mzito sana, ilikuwa inatakatisha, haichubui, haipaushi. Hivyo nishaandaa stika zangu kama hivyo. Kazi bwana ipende. Kama unafanya kazi, jitahidi sana uipende kazi yako ili mazingira mazuri yaweze kuwa upande wako. Hapo nikaanza tu kufungasha sabuni zangu. Nikafungasha nikaweka kwenye madumu yangu yale lita 5 5, nikawa nauzia, kwa maana kwa mwaka 2024 sabuni lita 5 nauzia kwa shilingi 10,000. Sawa? Inategemea na status yako, lakini bei ya chini shilingi 10,000. Sabuni yangu sio kuuza 8,000 wala 7,000. Hivyo tu yani, sabuni yangu shilingi 10,000 lita 5 hivyo. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kujifunza, uwe mtengenezaji, uwe mjasiriamali bora sana, karibu sana darasani, ujiunge na madarasa yetu kule WhatsApp. Tumezuia vitabu siku hizi hatuviuzi, vitabu hatuvitoi. Anahitaji kujifunza aje WhatsApp, atapata darasa, atajifunza na ataweza. Anahitaji kujifunza pia aje Telegram. Telegram unaweza kuandika Mwalimu Namtike, utanikuta kule. Kama ni WhatsApp, andika hiyo namba, utanikuta pia. Kwa hiyo karibu sana darasani uweze kujifunza, sawa? Hapo nishamaliza kuweka sabuni yangu kwenye vidumu, kilichobaki naweka tu visili hivyo hapo ambavyo naviweka hapo. Baada ya hapo nikachukua vifuniko nikawa nafunga hapo. Kinachobaki ni issue zima ya lebo tu, kuweka ile lebo yangu ile, ili mambo yaweze kuwa bam bam, sawa. Kwa hiyo usiogope kujifunza, kwa hatua yote unaweza kujifunza kama unahitaji kweli kuwa mjasiriamali. Usitengeneze kama hujapata vipimo kutoka kwetu, sawa. Njoo WhatsApp upate vipimo, ili utachangia hela kidogo, sawa, utachangia ada, then utajiunga kwenye group, utatengeneza sabuni moja konki sana, sabuni mzuri. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kama huja subscribe, unaweza kusubscribe leo, unaweza kushare, kulike, kucomment. Ulikuwa na mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Twende tumalizie somo letu kwa kubandika stika kwenye dumu ili mambo yaweze kuwa bambam, tuweze kupeleka mzigo sokoni, sawa. Ya, kwa ukija Instagram unaweza kunikuta kwa jina la ujasiriamali hashtag Tanzania 01, unaweza kunikuta kule, na kama ni TikTok unaweza kuandika JIAJIRI TZ hivyo. Kwa hiyo hapo sabuni yangu ishakamilika kama unavyoiona hapo, bado kwenda kuipeleka sokoni tu. Sabuni mzuri sana jamani. Be positive, bye bye.